Katibu mkuu wa wizara yetu hii, mtendaji mkuu wa tasnia hii, lakini mkurugenzi wa tamthilia hii ya Huba, wanahuba wenzangu, sawa na mimi nafuatilia kwa karibu, waandishi wa habari, mabibi na bwana, nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, na lazima tukiri kwamba kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, wanatasnia wa tamthilia na sanaa mmekuwa mkijiendesha wenyewe kwa nguvu zenu na jasho lenu, kwa kutoka na jasho na kutoka na vumbi, kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kwa miaka mingi sana. Mimi ni mfuatiliaji wa karibu sana wa tamthilia hizi kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo wengi wenu nawafahamu, kina Beni na mama yangu pale na wengine wengi nawafahamu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninatambua kwamba mmefanya kazi kubwa sana kwa kipindi kirefu, na ni kwa jitihada zenu, kwa nguvu zenu, kwa akili zenu ambayo mmejiongeza nyinyi wenyewe kwa kipindi chote ambacho mmekuwa katika eneo hili la tasnia. Sisi kama serikali lazima tukiri na kutambua mchango wenu. Na hata leo jitihada hii kubwa ambayo mmeipata ya kwenda kufanya pengine kufanya shooting huko mnakoelekea Falme za Kiarabu, ni kutokana na jitihada kubwa ya kwenu nyinyi wenyewe ambayo mliona mjiongeze zaidi, mkapata watu wawili watatu kuwasaidia na kuwashika mkono. Leo hii mmeona jitihada hii imezaa matunda na mnakwenda mbali zaidi kuitangaza Tanzania, kulitangaza taifa letu kwa kuweka uzalendo mkubwa ambao mmeuweka, na huko mnakokwenda na filamu hizi zinapotoka kimataifa zinakwenda kulitangaza taifa hili. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya ninyi. Rais wetu wa awamu ya sita ametambua mchango wenu. Rais wetu ni msikivu sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni msikivu sana. Na kwa mara ya kwanza, pamoja na jitihada na kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya kwa miaka mingi, sisi tunatambua kabisa kwamba mchango wenu ni mkubwa. Ulikufika wakati tamthilia zetu za Kitanzania zilikuwa zinaongoza Afrika, lakini tukaenda wakati fulani kidogo tukashuka. Lakini kwa sababu mliweka jitihada kubwa sana ninyi wenyewe, na leo hii mwanga umeanza kuonekana, mnakwenda kimataifa, na serikali ambayo inaongozwa na rais wetu imesema kwamba mchango wenu ni mkubwa, sasa inatosha, na serikali sasa imeamua kuwabeba na kuwanyanyua. Niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Wakati nimeandaa mkutano huu nilizungumza naye, nikamweleza kwamba nakwenda kukutana nanyi, lakini jitihada zetu kubwa isiwe tu kuwepo hapa Tanzania, mtoke zaidi. Leo mnakwenda huko, lakini kesho tunatamani muende mbali zaidi. Tunatamani muende kule ambako wenzetu wametutangulia. Na sisi kama taifa ni lazima tuwe wa kwanza kujifunza, kwa sababu mataifa yote yamejifunza kutokana na wale ambao wamepiga hatua. Kwa hiyo na sisi kama wizara nataka niwape salamu zangu, salamu za Mheshimiwa Rais kwamba tumekuwa tukiomba mara kwa mara kama wizara aone uwezekano wa kutushika mkono. Na ninyi ni mashahidi katika baadhi ya vikao ambao mmekuwa mkikaa na viongozi waliopita, na mimi nikasema pamoja na kwamba maandiko yapo, lakini mimi ni mtu wa kasi zaidi, ni mtu ambaye natamani nione matokeo yatokee ghafla, na ndio sababu ikapelekea kwamba lazima nikutane nanyi moja kwa moja, pamoja na kwamba ninayo maandiko mengi ya wenzangu waliopita, waliotangulia, nikasema lazima nikutane nanyi. Ziko ahadi ambazo serikali iliahidi huko nyuma. Niwape salamu tu nilipoingia tu katika nafasi hii, tulimsisitiza Mheshimiwa Rais na kumuomba, na yeye akaridhia katika eneo lile la mfuko wa kwenda kunyanyua sanaa, akaridhia kutoa bilioni 1 na milioni 500. Lakini hivi juzi wakati napanga ziara hii, tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais anataka twende mtaa kwa mtaa, twende tukatafute vipaji, Twende tukanyanyue wasanii katika maeneo mbalimbali. Lakini nilipompa salamu tu kwamba anakuja kukutana nanyi, akasema sasa nitawaongezea pamoja na ile fedha ambayo nimekwisha itoa, nitaongeza ziada ya bilioni 1 ya nyongeza. Na ameahidi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kila mwaka kuendelea kutoa fedha ili kuendelea kuwasaidia, kuwanyanyua. Haya hayajapata kutokea katika kipindi kirefu sana. Ninyi ni mashahidi na mpo kwenye tasnia hii kwa miaka mingi sana. Hayajapata kutokea. Na nataka niwafahamishe, mimi ni mtu wa vitendo kidogo. Ni mtu wa vitendo. Kwa hiyo tunaposema kwamba tutakwenda kuwasaidia, tutakwenda kuwanyanyua kweli kweli. Na pengine mtakaporejea nitaanzia kwenu ili niweze kujifunza yale mnayofanya katika maeneo yenu. Tutaanzia kwenu na tutakwenda katika maeneo mengine. Lakini sisi kama wizara lazima tukiri kwamba kazi kubwa imefanywa na wenzetu, hasa Katibu Mkuu Dr. Abbas amefanya kazi nzuri. Na mimi ni mwanamapinduzi kidogo katika maeneo ya maendeleo. Kwa hiyo tukasema kwamba pamoja na kazi nzuri ambayo imefanywa, tunataka pamoja na kuwepo kwa wenzetu ambao wamesaidia kurusha kazi zetu, sisi kama wizara tumeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa na televisheni yetu ya sanaa. Tumejipanga vizuri kuwa na redio yetu ya sanaa. Lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunawasaidia wasanii. Pale ambapo mtakuwa na kazi zenu, hamtakuwa na haja tena kuhangaika kutafuta watu wa kuwasaidia. Serikali sasa itawasaidia moja kwa moja. Kwa hiyo wale ambao watahitaji kupata mikopo, tutakuwa tayari kutoa mikopo bila riba. Lakini pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunanunua vifaa vya kutosha vya kwetu, vya kutosha, ili pale ambapo mnadhani kuna jambo ambalo hasa mambo ya kimkakati ambayo tunataka tuyapeleke duniani, basi tutakuwa na vifaa vyetu vya kutosha kwa ajili ya kwenda kufanya shooting na masuala mengine. Kwa hiyo mambo haya sasa yatafanywa moja kwa moja na serikali, pamoja na kwamba tunatambua kwamba wadau wetu wamekuwa wakitunga mkono kwa muda mrefu. Mimi niwashukuru tu kwa sababu tuna mengi ambayo tunakwenda kuyazungumza katika mkutano wetu wa leo, na taarifa mtaipata. Yako mambo mengi sana. Lakini kwa kutambua kwamba nimeambiwa saa 5 mnatakiwa kuwa airport, basi nichukue fursa hii kuwashukuru sana na niwaombe sana sana, nendeni mkaitangaze Tanzania. Nendeni mkaonyeshe utamaduni wetu. Nendeni mkaonyeshe ukuaji wa sanaa Tanzania. Na sisi kama serikali tutawashika mkono nyakati zote ambapo ninyi mtakuwa na uhitaji. Nataka niwaambie milango yangu mimi iko wazi sana. Huko nilikokuwa wanafahamu. Na hapa nitakuwa wazi kwelikweli kuliko wakati wowote. Mtanipata kwenye simu, lakini tutaweka utaratibu mzuri wa kunifikia. Pamoja na simu tutakuwa na utaratibu mwingine wa kunifikia. Nimeshaomba wenzangu kuhakikisha kwamba wameandaa hizi taratibu, nyakati ambazo mtakaporejea basi taratibu hizi mtaziona. Lakini nitapita kila mtaa, nitapita kila sehemu, kila kata, kila wilaya kuhakikisha kwamba tunaikuza sanaa yetu. Mimi niwapongeze sana, na kwa kuwa kama ambavyo nimeanza kusema wengine mnafahamu kwa sababu nimekuwa nikifuatilia sanaa hii kwa miaka mingi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nendeni mkaitangaze Tanzania huko mnakokwenda, na sisi kama wizara tutakuwa tayari kuhakikisha kwamba tunawabeba kweli kweli. Pale ambapo tunaona kuna fursa, si Tanzania tu, hata kama itakuwa ni Bollywood, hata kama itakuwa ni Hollywood, tutapambana ili muweze kwenda huko. Kwa hiyo niwatie moyo na niwatakie kila laheri huko mwendako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunapenda kuwashukuru kwa kutenga muda wenu kuweza kuwa na sisi hapa. Kiuhalisia tumeweza kupambana sana na hii sanaa yetu toka imeweza kutoka mpaka imeweza kuwa hapa. Safari hii ya watu 40 tunakwenda nje ya nchi kwenda kujifunza duniani watu nini wanafanya. Ni safari ambayo imegharimu vitu vingi sana, lakini hii yote inaweza kwamba kuonyesha ukubwa wa tamthilia yetu ya Huba. Sisi kama wanahuba tumeweza kuwa mfano tokea 2016 mpaka hii 2022 kuwa ndio series namba 1 ambayo inaongoza pale DSTV. Lakini imeweza kutoa ajira kwa vijana wengi, imeweza kukuza sanaa yetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Lakini haya yote tuseme tunaweza kwamba kusema tunaishukuru serikali kwa sababu imeweza kuwa bega na bega kwa sisi kuweza kutufanyia vitu vingi vimeweza kuwa vyepesi. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba uendelee kutusapoti pamoja na uongozi wote kwa ujumla. Katibu wetu ameweza kuwa akishirikiana na sisi kwa hatua kubwa sana. Kwa hiyo tuseme mengi tumeweza kama kuyaandika humu katika risala yetu, tungependa iweze kufanyiwa kazi pale ambapo inapowezekana. Tunawashukuru sana.
Sawa.